Sana kwenye Kasri la Kikeke hii leo.
Nashukuru sana.
Tumeshuhudia Februari 12 mlitoa taarifa juu ya ongezeko la joto ambapo sababu ilielezwa kwamba ni jua la utosi, kusogea kwa jua la utosi. Kwa mtu ambaye anasikiliza na haelewi, yani jua linasogeaje? Jua la utosi limesogeaje? Limehama lilipokuwa likasogea likaenda wapi pia?
Kwa kawaida jua limezungukwa na sayari mbalimbali. Moja kati ya sayari ambayo imezunguka jua ni dunia ambayo tunaishi sisi wanadamu. Sasa dunia huwa ina tabia kuzunguka jua kwa siku 365 na nusu au 366. Maana ikienda kwenda kijizungusha pale inapita katika njia ambayo inaitwa orbit. Sasa inapokuwa ikijizungusha huwa kuna kipindi inakuwa mbali sana na jua, wakati mwingine huwa karibu sana, kwa sababu njia ile sio ya duara, ina umbo kama la yai. Kwa hiyo ina maana kuna kipindi inakuwa kwenye ile pointi ya mbali sana na jua na kuna kipindi inakuwa karibu sana. Sasa kuna matukio haya ambayo tunayafuatilia kama wataalamu wa mamlaka ya hali ya hewa. Inapofika kila mwezi Novemba kila mwaka, jua hilo linatembea kwenda kusini, tropic ya Capricorn. Linapokuwa likitembea kwenda kule, ina maana kwamba jua linafikia kileleni sasa. Na mwezi wa pili kila mwaka jua hili linakuwa lipo tena karibu zaidi, ambayo linakuwa linakwenda kaskazini kwenye tropic ya Cancer. Kwa hiyo katika vipindi hivi viwili jua linapokuwa karibu sana, maana yake ni kwamba linapokuwa katika kilele chake sasa cha jua la utosi, maana yake ni kwamba miale ya jua ile inakuwa karibu sana na uso wa dunia. Kwa hiyo ile miale inampiga kama ni dunia moja kwa moja na binadamu moja kwa moja, ndio kwa katika kipindi kile sasa ndio inachangia kuwepo kwa ongezeko la joto katika kipindi hicho.
Mbali na jua la utosi kusogea, kuna masuala yoyote mbalimbali ya kibinadamu ambayo yanafanyika na kusababisha kwa jua hili kusogea kuwa la utosi?
Hapana, kwa shughuli za binadamu hapana, haziathiri kabisa.
Nini ambacho kinafanya jua la utosi linafikia hapa?
Ni mzunguko wa kawaida tu, yani jua la utosi kufikia katika hali yake ni kutokana na ile njia ambayo inapita tokoa katika umbo la yai. Ndio inasababisha kuna kipindi inakuwa karibu sana na jua, basi ile miale yake inakuwa na nguvu sana. Lakini labda tukienda katika pointi nyingine kwamba ongezeko la joto hili halisababishwi na jua la utosi peke yake tu, kuna viashiria vingine mbalimbali. Mfano kuna kupungua kwa mvua. Kwa mfano ukiingia katika baadhi ya maeneo nchini hapa, hususan katika maeneo ya kaskazini mwa Tanzania ambayo huwa inapata misimu miwili ya mvua, nikizungumzia maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria ikihusisha mkoa wa Mwanza, Kagera, Mara, Simiyu, Geita pamoja na Shinyanga, lakini vile vile maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki ikihusisha mkoa wa Kilimanjaro, Manyara, Arusha na pwani ya kaskazini ikihusisha mkoa wa Dar es Salaam, Tanga, Pwani, visiwa vya Unguja na Pemba, Mafia na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na Pwani. Mikoa hii mvua zake huanza mwezi Oktoba mpaka mwezi Disemba ya kila mwaka, yani mvua za vuli, na mwezi Machi hadi mwezi Mei ya kila mwaka ambao ni mvua za masika. Kwa sasa msimu wa vuli umemalizika, ambao sasa ukiangalia tuko mwezi Februari. Maana yake ni kwamba ule msimu wa vuli ambao ulikuwa unaanza mwezi Oktoba mpaka Disemba umemalizika. Kwa hiyo maeneo haya ni makavu sana. Na hivyo sasa ukichanganya vitu viwili, jua la utosi ambao tunalo mwezi Februari na kuisha kwa mvua za vuli katika maeneo haya ndio yamechangia pakubwa kuwepo kwa ongezeko la joto katika maeneo haya ya nchi.
Na kusogea kwa jua la utosi huwa inatokea kwa dunia nzima au sehemu fulani ya dunia?
Ndio kutokea jua la utosi inatokea ni dunia nzima, kwa sababu jua linapokuwa linazunguka haizunguki Tanzania tu. Nani sorry, yani dunia inapokuwa ikizunguka haizunguki Tanzania peke yake. Ina maana ni tukio la kidunia la ulimwengu mzima. Inapokuwa ikizunguka katika njia yake, ina maana maeneo yote duniani yaliyo katika ukaribu wa ile jua la utosi, maana yake yanaathirika.
Na kwa lugha nyepesi tu kwa Mtanzania ambaye anatusikiza sasa hivi, ukisema neno jua la utosi, manake tunamwambia jua liko katika kiwango kipi? Kikali sana, cha kati ama?
Tunaposema jua la utosi, maana yake jua ni kali sana. Ina maana kwamba kwa lugha nyingine nyepesi sana, naweza tukasema jua lile linakupiga katika utosi wako.
Na ndio mahali kaitwa jua la utosi.
Ndio maana jua la utosi linakuwa kali sana.
Lakini mbona nikizungumza na watu ambao wapo Arusha wanasema sasa hivi kuna baridi, mvua zinanyesha na kuna baridi.
Hapana. Kama baridi kwa Arusha, kama kunanyesha ni kutokana na ile hali ya kijiografia, kutokana na sababu na Ki hali ya hewa, kadiri mtu unavyokuwa ukipanda kuelekea juu angani, maana yake ni kwamba joto huwa lina tabia ya kupungua. Ukiangalia maeneo ya Arusha ni maeneo yenye milima mingi. Sasa pengine kutokana na ile jiografia ya uwepo wa milima, pengine joto linakuwa limepungua kidogo, lakini kwa takwimu tulizonazo maeneo ya ukanda ule zaidi mikoa ya Kilimanjaro huko na kuelekea maeneo ya Arusha, joto bado ni kubwa, tunaongezeka sana. Na kwa takwimu tulizonazo ukiangalia kwa mkoa wa Kilimanjaro zaidi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, joto limekuwa likiongezeka na sasa hizi ndio ni kama ndio tunavunja rekodi kwa siku mbili tatu hizi ambazo tulizokuwa nazo. Linafika mpaka nyuzi joto 36.7 ambao ni kubwa ukilinganisha na maeneo mengine ambayo yapo hapa nchini Tanzania.
Aha. Kutokana na hali halisi iliyopo sasa hivi ya joto kuwa si la kawaida mpaka limefikia kuwa la utosi. Labda kwa hapa nchini kwetu Tanzania takwimu zilizopo tumewahi kuvunja rekodi kwa kufikia nyuzi joto ngapi?
Kwa takwimu tulizonazo za kiklimatolojia ambazo mamlaka ya hewa huwa tunazikusanya kwa miaka mingi nyuma, joto ambalo limevunja rekodi lilitokea tarehe 24 mwezi Novemba mwaka 2005 ambayo ilikuwa ni nyuzi joto 39.8 katika kipimo cha centigrade, na hili lilitokea Mlingano, Tanga, na joto hili lilisababishwa kwa kiwango kikubwa na uwepo wa tukio la El Nino. Kwa hiyo El Nino inapokuwa ikitokea mara kwa mara huwa inaambatana na kuongezeka kwa joto.
Hatujawahi kufikisha nyuzi joto 40 Tanzania
Kwa takwimu tulizo nazo, ukipita kwenye mitandao ya kijamii, ukienda kugogo utakuta kuna nyuzi joto zaidi hata hizo 39 ambazo nimesema, mpaka 40 43 zimeandikwa.
kutokana na baadhi ya mikoa.
Hapana, sasa zile takwimu sio hazitoki mamlaka ya hali ya hewa Tanzania.
Aha.
Takwimu halali kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, kwa sababu mamlaka ya hali ya hewa Tanzania kwa mujibu wa sheria namba 2 ya mwaka 2019 imetamka bayana kwamba ndio taasisi pekee iliyopewa mamlaka na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kufanya shughuli za kihali ya hewa hapa nchini. Kwa hiyo tuna vifaa, tuna kila mkoa kuna kifaa ambao vina kazi yake ni kuchukua takwimu za kihali ya hewa kila siku. Kwa hiyo takwimu hizi tumezitunza kwa miaka kadhaa nyuma kule, toka kabla hata ya uhuru zipo. Kwa hiyo joto hili ambalo nimelisema la nyuzi joto 39.8 Mlingano tarehe 24 mwezi Novemba 2005 ndio joto la juu zaidi ambalo liliwahi kurekodiwa katika nchi yetu ya Tanzania.
Na hizo ni takwimu halali za mamlaka yetu ya hali ya hewa Tanzania.
Takwimu halali kabisa. Ndio.
Sasa wenzetu Sudan wamefikia kiwango cha juu kabisa cha 42 pengine na kuendelea.
Ndio.
Labda hii tunaizungumzia katika muonekano upi tukilinganisha na hapa nchini mwetu?
Kwa Sudani kwa wao joto lile kufikia katika nyuzi joto zile naweza nikasema ni halali. Kwanza kwa sababu wako karibu na maeneo ya jangwa. Ukienda kule kadri unazidi kwenda juu ya bara Afrika, unakuwa karibu na maeneo ya jangwa. Kwao ni kitu cha kawaida ambacho kikitokea mara kwa mara, sababu hata mbali na mwaka huu, hata mwaka jana matukio kama haya maeneo ya Sudani ya Kusini yalitokea. Na kikubwa kinachotokea katika ukanda huo wa Sudani ya Kusini kwamba kwa sasa sio msimu wa mvua. Msimu wa mvua katika maeneo yale huwa unaanza mwezi Machi ya kila mwaka na kumalizika mwezi Novemba kila mwaka. Na ufikia kilele chake mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 9 kila mwaka. Kwa hiyo sasa hivi ni kipindi cha ukavu, hakuna mvua, na ukizingatia katika kipindi cha mwezi huu, mwezi wa pili, tu katika kilele cha jua la utosi. Kwa hiyo ukichanganya vitu viwili hivyo katika maeneo yale, maana yake ni kwamba bado tunazidi kushuhudia ongezeko la joto hili. Lakini mbali na jua la utosi na kupungua kwa mvua, lakini mabadiliko ya hali ya hewa au mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa na mchango mkubwa sana kuongezeka kwa joto duniani. Au ukiangalia hata kwa mwaka jana kidunia, kulikuwa ndo mwaka uliovunja rekodi kwa mujibu wa takwimu kutoka shirika la hali ya hewa ulimwenguni. Imeonyesha kwamba mwaka jana, mwaka 2024 ni mwaka uliovunja rekodi kwa zaidi, yani kile kiwango cha joto la kawaida ambalo lilifikia lilizidi kwa nyuzi joto 1.55 katika kipimo cha centigrade kwa dunia nzima, ambayo ni hatari, na hii imechangiwa kiasi kikubwa na uwepo wa mabadiliko ya hali ya hewa au mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanachangiwa kwa kiasi kikubwa na shughuli za kibinadamu.
Kwa sehemu umenijibu swali ambalo nilikuwa nataka nikuulize, lakini naomba unifafanulie zaidi. Mfano kama ndio hivyo Sudani imebidi hadi wasitishe baadhi ya shughuli, wanafunzi wasiende shule, baadhi ya wafanyakazi pia wa serikali kutokana na hali ya joto kuongezeka. Kwa nini kunakuwa na kuzidiana? Kama Jua, I mean, dunia inapozunguka inazunguka yote. Kwa nini sehemu fulani joto linazidi zaidi ya sehemu nyingine? Mfano kama Sudan wamekuwa na kiwango kikubwa zaidi ya Tanzania na mataifa mengine. Kwa nini inakuwa hivyo?
Nashukuru sana kwa swali zuri. Ni kwamba kuzidiana kwa joto pamoja na kwamba sababu zinazosababisha ongezeko kwa joto ni zile zile, lakini mifumo ya kihali ya hewa ambayo inasababisha ongezeko la joto lile ni kwamba haina mipaka. Ni kwamba hali ya hewa inatokea katika nchi fulani, kwa mfano labda Kenya kuna mfumo fulani wa kihali ya hewa ambao unasababisha kuongezeka kwa joto. Mifumo hiyo huwa inatembea. Katika kutembea kwake, maana inaweza kutokea kwamba ulivyokuwa ukipita katika maeneo ya South Sudan kule, maana labda mfumo ule ulikuwa umeimarika zaidi ukilinganisha na maeneo mengine ambayo unaendelea kupita kule. Kwa hiyo kutokana na sababu hizi, maana yake ni kwamba eneo lile ambapo mfumo uliimarika sana, mfumo wa hali ya hewa uliimarika sana, ndio eneo ambalo itakwenda kuathirika zaidi. Na ukiangalia kwa South Sudan, matukio ya mvua ukilinganisha na maeneo yetu haya, kwa mfano ya Tanzania, sisi South Sudan tunaweza kusema ile ni nchi ambayo kwa Kiingereza sema ni landlocked country. Sasa kwa Kiingereza kwa Kiswahili, yani nchi ambayo imefungwa, imejitenga pale katikati. Haina, kwa mfano ukichukua kama nchi yetu ya Tanzania, ukiangalia mashariki tuna bahari ya Hindi. Ukiangalia magharibi tuna ziwa Tanganyika. Ukija kusini tuna ziwa Nyasa, ukienda kaskazini tuna ziwa Victoria. Hivi ni baadhi ya viashiria ambavyo zikachangia wakati mwingine kupoza lile joto. Sasa South Sudan haina vitu kama hivi. Hakuna mabahari, hakuna maziwa. Kwa hiyo ina maana joto linalokuwa likija pale halipati ile mfumo wa kuipunguza kidogo, kuipoza kidogo.
Kwa hiyo nchi ambazo zina majangwa mara nyingi zinakuwa zina joto zaidi na tofauti na nchi ambazo zimezungukwa na maziwa pamoja na mito tunasema ubahari.
Uko sahihi kwa 100%.
Sasa turejee kwa hapa nchini kwetu Tanzania. Tuko ndani ya nchi moja, mikoa tofauti tofauti. Labda katika mikoa hii yote iliyomo hapa nchini kwetu, mkoa upi ambao unaongoza kwa kiwango kikubwa cha joto?
Kwa sasa, kwa mujibu wa takwimu ambazo tunaendelea kuzifuatilia, kwa sasa mkoa wa Kilimanjaro ndo unaonekana kuendelea kuongoza kwa kuwa na joto kubwa zaidi, kwa sababu mpaka hivi karibuni hata takwimu zinaonekana hivi leo kwamba imefikia mpaka nyuzi joto 36.7 ukilinganisha na baadhi ya mikoa mingine ambayo tumeshapima na kupata viwango vyake vya joto.
Dar es Salaam tuna ngapi leo?
Dar es Salaam mpaka sasa tuna nyuzi joto 34.2 hivi. Kwa hiyo ambacho ukiangalia ukilinganisha Dar es Salaam na Kilimanjaro, Kilimanjaro yuko juu zaidi ya Dar es Salaam. Lakini mtu aliyeko Kilimanjaro, pamoja na kwamba joto lile ni kubwa, joto la Dar es Salaam dogo, lakini unakuta mtu aliye Kilimanjaro pale unakuta jinsi anavyolihisi lile joto halihisi kama kuwa kubwa sana. Ndio maana kama mtangazaji aliongelea hapa Sara, samahani, Sara.
Sara.
Wakati anafafanua alisema watu walioko Arusha wenyewe joto lao wanaona kama ni sio kubwa kulinganisha Dar es Salaam. Sababu kubwa ni kwamba kuna vitu viwili katika sisi kama wataalamu wa mamlaka ya hewa ambao tunataka tuitolee ufafanuzi. Kwa Dar es Salaam, pamoja na kwamba joto hili ni dogo, lakini uwepo wa bahari ya Hindi, ule unyevunyevu kutoka katika bahari ya Hindi kuja katika maeneo ya nchi kavu huwa yanasababisha kuwepo kwa kitu tunasema fukuto. Kwamba wingi wa unyevu ukijumlisha na uwepo wa joto hili, pamoja na kwamba sio kubwa sana, inasababisha kuwa na fukuto. Sasa ukiwa na fukuto jingi katika anga, maana yake ni kwamba mwili unakuwa unashindwa kupumua, yani kwamba kupoteza maji mengi kwa njia ya jasho kwenda angani. Maana yake ni kwamba mtu anaanza kuona jasho sasa linatiririka kwenye mwili wake, kwa sababu anga halina uwezo wa kupokea jasho jingi kutoka kwenye mwili wake kuja angani. Ndio maana unakuwa unaona sasa kama joto kubwa, kumbe lile linaleta ni fukuto.
Unajua sayansi inachanganya sana kwa sababu sijui kama nilikuwa simzingatii mwalimu wa sayansi vizuri, lakini binafsi mimi nachanganyikiwa. Kama sehemu ikiwa karibu na bahari joto linazidi, kwa nini sasa sehemu pia ikiwa karibu na jangwa joto linazidi? Kwa sababu mimi kwa akili yangu ndogo nilitegemea kwamba kama sehemu ambayo ipo karibu na jangwa joto linakuwa kubwa, basi sehemu ambayo labda ipo na bahari na nini na nini joto litakuwa chini.
Labda naomba nifafanue hapo tena katika mlengo mwingine kwamba
Okay. Okay.
Unapokuwa na mvua siku zote ni kwamba hata wewe kwa mfano ukiwa unasikia joto sana, ukienda kuoga, kwenda kuoga maana yake unaupoza mwili,
Mm. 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 Mm.
Unajisikia nafuu.
nafuu kabisa.
Mm.
Lakini wakati mwingine unapoona joto, mvua ikanyesha, maana yake ni kwamba utasaidia kupoza ardhi, vile vile kupoza mwili.
Mm. Mm.
Sasa tunapokuwa katika mifumo ya kihali ya hewa, ili upate mvua ni lazima uwe na wingu.
Mm. Mm.
Na moja ya sababu inayosaidia kupata wingu ni uwepo wa unyevunyevu mwingi katika anga.
Mm.
Unyevunyevu huu tunaupataje? Unyevunyevu huu tunaupata kupitia vyanzo vya maji, uwepo wa bahari, uwepo wa maziwa.
Mm.
Hivi vyote vinachangia kuwepo kwa mawingu. Kwa hiyo katika maeneo ya ukanda wa pwani, kwa mfano kama Dar es Salaam, unakuta kwamba uwepo wa bahari hii inachangia sana kuwepo kwa unyevunyevu mwingi angani, ambao kadiri unavyokuwa ukitembea kwenda juu angani unatengeneza mawingu.
Mm. Mm.
Sasa mawingu haya kwa kiasi kikubwa yanaposababisha uwepo wa mvua, maana yake yanapoza anga, yanapoza ardhi na kusababisha sasa joto hili isiwe kubwa kama ukilinganisha na nchi kama Sudani, ambapo vimelea hivi au viashiria hivi vya uwepo wa vya bahari, maziwa ambavyo vinaweza kusababisha kuwepo kwa mawingu na mvua havipo, ndio vinachangia kiasi kikubwa sasa kuwepo kwa ongezeko la joto hili ambalo tunalishuhudia.
Sasa kikubwa tunapaswa kufanya nini nchini mwetu ili kuweza kupunguza hii hali ambayo inatupa taharuki kweli kweli, hatulali vizuri majumbani?
Maana imekuwa hatari.
Ni kweli imekuwa hatari. Nadhani kikubwa cha kuzingatia hapa ni kuangalia kwanza athari za joto lenyewe, kwamba unapokuwa na joto maana yake ni nini?
Mm.
Unapokuwa na joto maana yake mwili huathirika pakubwa, na huathirika maana yake ni kwamba kwa kawaida ili mwili uweze kufanya shughuli zake za kawaida, kwa mfano mmeng'enyo wa chakula mwilini, ni inatakiwa kitaalam kwamba nyuzi joto za mwili zisizidi nyuzi joto 37.5 katika kipimo cha centigrade. Lakini panapokuwa na ongezeko la joto hili husababisha mwili huu sasa kuongeza joto. Ikiongeza joto maana yake inaenda kuathiri mifumo ya kawaida ya mwili katika utendaji kazi wake. Sasa joto hili linapokuwa likiongezeka maana yake mwili hutafuta sababu au njia ya kuweza kulipunguza. Na njia ambayo inapunguza joto hili ni kutoa jasho jingi.
Mm.
Unapokuwa unatoa jasho jingi maana yake unaupoza mwili. Ukitoa jasho lile maana yake unapoteza baadhi ya kemikali kutoka kwenye mwili kama chumvi.
Mm.
Kemikali hizi zinapopotea maana yake sasa mwili unauathiri. Katika kuathirika kwake mtu anaanza kujisikia bana, una kizunguzungu, mwili kama kuchoka, unakuta misuli imekakamaa, kujisikia kama vile kupoteza fahamu, wakati mwingine kujisikia kama mgonjwa tu.
Wengine wanapoteza fahamu.
Kwa hiyo ili kuondokana na athari hii sasa, maana yake ni kwamba inabidi tuangalie ni jinsi gani tunaweza tukaupoza mwili. Na katika kuupoza mwili kuna vitu vingi tu. Tunaweza tukatumia feni, ona kama kuna air condition wenye uwezo unaweza tukafanya vile.
Mm.
Lakini kikubwa zaidi ni shughuli za kibinadamu. Tukiweza kupunguza shughuli za kibinadamu ambazo zinasababisha kuongezeka kwa joto hili, kwa mfano ukiangalia mwaka 2015 kama sikosei, kulikuwa na makubaliano ambayo yalifikiwa Paris, inaitwa Paris Agreement, ambayo kwa kiasi kikubwa yaliweka misingi ya duniani wenye viwanda kuweza kupunguza utoaji wa hewa ambayo inasababisha kuongezeka kwa joto, kwa kitaalamu tunaita greenhouse gases. Kwa hiyo wenye viwanda hawa walifikia makubaliano kwamba tusizalishe gesi hizi za ambazo greenhouse gases ambazo zina tabia ya kufyonza miale ya mwanga, ya jua na kurudisha ardhini na kusababisha kuongezeka kwa joto hili. Lakini unakuta baadhi ya nchi ambazo ziliingia makubaliano yale zimejitoa kwenye makubaliano hayo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba uchafuzi wa anga bado unazidi kuendelea. Katika kuendelea kwake maana yake joto linazidi kuongezeka. Kwa hiyo tukitii mikataba ambayo imewekwa kimataifa, tukapunguza uchafuzi wa anga kupitia viwanda hivi, maana yake pia tunaweza tukajinusuru kutokana na athari ambazo zinaendelea kutokea.
Mm. Sawa, swali langu la mwisho. Nimeishi Dodoma kwa miezi kadhaa. Sentensi za watu wengi ambao wanaishi Dodoma, jua la Dodoma ni baya, jua la Dodoma linapausha, jua la Dodoma linachoma, yani sio kali kama la Dar, lakini linaumiza sana mwili. Kwa nini inakuwa hivyo kwamba kuna tofauti ya jua la sehemu fulani na jua la sehemu fulani?
Jua la Dar es Salaam na Dodoma ni kweli na tofauti.
Tofauti yake ni nini hasa?
Tunapozungumzia jua, nadhani kwa lugha nyepesi tunazungumzia joto litokanalo na jua. Jua la Dar es Salaam na joto la Dar es Salaam lina tofauti kubwa kutokana na sababu kubwa ni uwepo wa bahari tu katika maeneo ya ukanda wa pwani. Kunapokuwa na bahari hii kama nilivyoelezea hapo awali, maana yake ni kwamba unakuwa na wingi wa unyevunyevu. Wingi wa unyevunyevu unapokuwa mwingi, maana yake ni kwamba hata inaweza kupunguza kidogo ule ukali wa lile jua ambalo binadamu anaweza kaupata. Lakini ukienda Dodoma, vyanzo vingi vya maji kama bahari, ziwa hakuna. Yaani ukipatwa na jua linaloshuka Dodoma, pale Dodoma, maana yake linashuka moja kwa moja na halina msaada kutoka kwenye vyanzo vya maji kama ongezeko la unyevunyevu ili kuweza at least kuweza kusaidia kwa mfano ngozi. Ndio maana wakati mwingine unakuta sasa jua likikupiga Dodoma unashangaa umepauka sana, lakini kwa Dar es Salaam labda baadhi ya maeneo mengine ya ukanda wa Ziwa Victoria, Kigoma kule karibu na Ziwa Tanganyika, huku Mbeya karibu na Ziwa Nyasa, unakuta hali yake ni tofauti kabisa na Dodoma. Sababu kubwa ni wingi wa ongezeko la unyevunyevu.
Sawa, tunatarajia kupata hueni sasa kwa kipindi kipi kutoka sasa?
Ahueni tunaitegemea ni pengine mwanzoni mwa mwezi wa tatu, kutokana na mwelekeo wa utabiri wa mvua za masika ambazo zinaanza mwezi Machi mpaka mwezi Mei uliotolewa mwishoni mwa mwezi wa kwanza na kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, ulionyesha kwamba mvua za masika katika maeneo ya pwani ya kaskazini zinatarajiwa kuanza wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Machi. Lakini katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki inatarajiwa kuanza wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Machi. Kwa hiyo nategemea kipindi mvua zitakapokuwa zimerejea sasa na kuanza rasmi, nategemea joto hili litapungua kiasi kikubwa na tutarudi katika hali yetu ya kawaida. Lakini vile vile wataalamu wa mamlaka ya hewa tunazidi kuendelea kufuatilia mifumo hii ya kihali ya hewa kuweza kujua je, ni kweli mvua hizi zitaanza kama zilivyotabiriwa, na kama kutokana na mabadiliko yoyote yale hatutasita kurejea tena katika jamii na kuelezea nini kinatarajiwa.
Nasi hatutasita kwa tafuta kutupa update ya kile
Nashukuru sana.
Tunakushukuru sana.
kinachoendelea.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.